Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushirikina ni haramu. Aliyokufundisha kwamba ushirikina ni haramu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kula chakula cha halali na kutafuta riziki ya halali ni wajibu kwa kila mwanadamu, kwa kila Muislamu. Aliyekufundisha ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuamrisha ni Mwenyezi Mungu, lakini aliyekufundisha ni nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana sasa utaona usulubu wa Qur'ani ulivyokuja ukazungumza kwamba wama atakumur rasul fama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale yote ambayo aliyokuleteeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yachukueni, na yale yote ambayo aliyokukatazeni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yafanyaje? Yaacheni. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo katika taarifu nyingine ambayo ni ya kwangu tunaipata kupitia ushahidi huu kwamba Uislamu ni kuyafata aliyokuja nayo Mtume na kuyaacha aliyokataza nani? Aliyokataza Mtume. Taarifu ya ngapi hiyo? Ya tatu. Tumeelewana vizuri eh? Taarifu ya ngapi? Ya tatu. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo aliulizwa na Sayyiduna Jibril alayhi salatu wasalam kama sehemu ya sisi kupata mafunzo kujua nini maana ya Uislamu. Aliulizwa ma huwa alislam, yani anayemuuliza ni nani? Sayyiduna Jibril anamuuliza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili masahaba zake na wafuasi wake wajue nini maana ya Uislamu. Kwa hiyo alivyomuuliza Bwana Mtume ma huwa alislam, Uislamu ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba alislamu huwa antashhada alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushahidilia kwamba hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sehemu ya pili, wa iqamati swala, wa iqami swala, na kusimamisha nini? Na kusimamisha swala. Wa itai zaka, nafanyaje? Na kutoa zaka. Wa saumu Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wal haji albait, na kwenda kuhiji katika nyumba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakapoulizwa kwa mara nyingine kwamba Uislamu ni nini, au tunapozungumzia Uislamu tunamaanisha jambo gani, maana yake unamjibu katika nguzo ngapi za Uislamu? Nguzo tano, ambazo ndio majibu aliyojibiwa Sayyiduna Jibril na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili maswahaba zake wajue tunapozungumza Uislamu tunazungumza nini. Tumeelewana vizuri kwamba Uislamu kwanza ni kushahidilia. Shahada inakaa wapi? Inakaa katika moyo. Tumefahamiana vizuri? Shahada inakaa wapi? Katika moyo. Kwa hiyo anayekuja katika Uislamu ni lazima atamke nini? Atamke shahada. Lakini shahada hiyo hiyo ndo katika sala tunafanyaje? Tunaitamka mara ngapi? Mara mbili. Tumefahamiana vizuri? Kwa kuwa tunasali swala tano, kwa kuwa tunasali swala ngapi? Swala tano. Maana yake kwa siku tunatamka shahada mara ngapi? Mara 10. Tumefahamiana vizuri? Kwa siku tunatamka shahada mara ngapi? Mara 10. Sio mara moja. Kwa siku tunatamka mara ngapi? Kuna shahada ndogo na kuna shahada kubwa. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati unasali, wakati unafanyaje? Unaenda kusali. Yawezekana swalatul fajri, baada ya kuamka umeswali swalatul fajri, hapa katikati kutoka sala ya alfajiri kuja swala ya dhuhuri, yawezekana ukawa imani yako imetetereka. Kwa hiyo ili uitengeneze imani yako upya ni lazima utamke nini? Ndiyo maana yanathibiti maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyosema kwamba jaddidu imanikum bila ilaha illa Allah, zitengenezeni upya imani zenu kwa kila wakati kutamka la ilaha illa Allah. Maana yake kufanyaje? Kushahidilia. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini? Kwa sababu yawezekana ulisengenya, yawezekana hapa katikati umemdhulumu, umemchukiza mwenzako. Kwa hiyo la ilaha illa Allah inakuja kuondoa yale madhambi ambayo uliyoyafanya. Tumeelewana vizuri? La ilaha illa Allah inakuja kuondoa yale madhambi uliyofanyaje. Lakini pia katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah Dakhala aljanna. Yeyote ambaye mwisho wa maisha yake atatoa shahada, sawa? Yeyote Muislamu yoyote ambaye mwisho wa maisha yake akatamka la ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah, mtu huyo anaingia wapi? Anaingia peponi. Lakini unawezaje kulitamka hili neno mwisho wa maisha yako? Maana yake uwe na mazingira ya kulitamka katika uhai wako mara kwa mara, na ili ulitamke mara kwa mara, mara 10 kwa siku, unalitamka katika nini? Katika swala. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.